De Goma. C'est en direct, hein? Ouais, comment on est en train d'allumer le feu là-bas. Ça brûle, ça brûle, ça brûle. Donc nous sommes déterminés.
Bamekatala kuzitia mwa laki.
Na ndio ya karibu.
Wanakimbilia kwenye Tanganyika iko.
Mamba batabakula. Takuliwa na mamba.
Pale pale ndio kwenye bataishiaka wote. Maana benye biko anapiga bina banasikia anakimbilia huko. Ule ke kule Tanganyika ndio inafunga.
Ndio.
Sasa batapitia wapi?
Niambie.
Si mnaona magari zenye ziko zinapita hapo. Si ni vyetu vyote.
Ntilia
Tuko na mavitu vya mingi, hatuwezi nyanyasa baraia.
Oh, njia inafungiwa huku, hakuna wa kupita. Ewa.
Maanake njia iko huko. Nabo viga balikimbilia huko. Hata kesho hii Kavumu tutaikamata.
Merci.
Na kuna vyo yenye taongeza duka pale.
Sikia tano ni soko kabamba.
Okay. Pole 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 pole. Tunyemeree ile maake tutembee tu mkale kanjia twende advance advance tu pole pole. Maana yake adui kesikilikana tunapiga, mkiona tu kamuti kanatingizika mnapiga. Hapa ni wanajeshi, tuko naendelea mbele. Hapa tuko naendelea mbele kabisa kokote kwenye adui ilielekea hadi mwisho. Wanajeshi wale wanajipanga sawa sawa. Mnyoroshe tu drill mkanjia tu, mnyoroshe tu drill mkanjia. Pale wanajeshi wako sawa sawa kabisa, hakuna kupangana 5 metre 5 metre. Hapana kutetea adui. Pale kwenye wameonekana mpaka tubapige pale ngambo kote. Tunabajengua kwa hii milima yote leo leo, tunahakikisha tubajengue kwa hii milima yote kabisa. Asante. Sawa sawa, basi hapa ni Komanda Colonel Jaribu. Naona hakuna mwae. Hapa ni Colonel Jaribu. Hapa ni Colonel Jaribu, tuko tunaendelea tu kunyemelea adui, tunafuatilia adui mkondo kwenye wameelekea, wamekimbilia ngambo za Matuna Kambau. Asante, sawa sawa, tuko naendelea mbele na kazi.
Agnes Mushengezi has turned her hairstyling skills into a lifeline. Having fled her hometown in Congo's war-torn east, She's braiding hair in her shelter to earn enough for food and other essentials.
Je n'avais pas supporté ce qui se faisait là-bas.
I couldn't bear what was happening there. There were too many bombs, too many heavy weapons.
Parce qu'il y avait beaucoup de bombes, il y avait beaucoup des armes qui étaient lourdes.
I didn't have the strength or ability to endure it.
Je n'avais pas l'envie de...
Despite the kindness of her hosts taking her in, life remains a struggle.
Moi, je demande aux autorités.
I ask the authorities and those who are responsible to do everything possible to end the war in our territory, because there are people still there who are suffering, and even we who are here are struggling. We have nothing to do, nothing to eat. Our activities have stopped. That's why we want the war to stop, to end.
Pole.
Fighting between the Congolese army and Rwandan-backed M23 rebels in the east has killed thousands since early 2022, and Mushengezi is one of over a million people displaced by the conflict. Despite mediation efforts, the Tutsi-led rebels have been inching south since they seized eastern Congo's largest city of Goma at the end of last month.
So we are fearing a humanitarian catastrophe.
And South Kivu's governor, Jean-Jacques Purusi Sadiki, said the rebels' recent advancement into his province threatens to trigger a humanitarian crisis, with the under-resourced area already housing thousands of displaced people, many who fled more than once. This dramatic escalation of a decade-old insurgency in East Congo has stoked fears of a broader regional war. Amidst this, the country is hugely impacted by US President Donald Trump's foreign aid suspension, according to Congo's UN coordinator, Bruno Lemarquis.
Mais sur ce 1.3.
Out of the $1.3 billion in humanitarian aid, $910 million came from the US, meaning we are 70% dependent on it. This makes Congo the most aid-dependent country in the world, and replacing that funding will be extremely difficult.
The rebels declared a ceasefire for humanitarian reasons at the start of February, but it rapidly crumbled. Congo's government said its troops had been attacked several times in different areas since a summit last week of Eastern and South African blocs aimed at defusing the crisis.